Yes, morning, morning, morning. Praise the Lord. Ya Bwana, leo Jumapili nyingine njema ambayo kwa kibali chake Mungu tumepata nafasi kuamka tena. Afya ni nzima kama yote. Mmeamkaje? Afya ni nzima, uzima upo wa kutosha. I thanks God kwa neema ya Mungu, kwa fadhili zake Mungu. Tuko Tanga, Tanga Formation. Na hapa tunafanya survey ya mtaa. Kwa hiyo huku nako habari njema lazima zifike. Habari za uzima lazima zifike na watu wote lazima waambie kuhusiana na habari za Kristo Yesu. Na hii ndio mission ambayo Kristo ilimfanya akaacha mbingu na enzi na akaja duniani. Kwa hiyo ni kufika mahali ambapo hakujafikwa kwa ajili ya kutimiza andiko katika kitabu cha Mathayo 28 pale 18, 19 na 20. Anasema tuenende kwa mataifa yote tukahubiri habari za uzima. Kwa hiyo agizo ambalo Kristo ametutuma lazima litimie, na unapofanya hizi mission trip unakuwa unagusa moyo wa Mungu, una touch moyo wa Mungu. Nisema mission ni kugusa moyo wa Mungu. Kugusa moyo wa Mungu kivipi? Unapopeleka habari njema mahali ambapo hazijafika, unakuwa umetumika kama miguu ya Kristo, mdomo wa Kristo na moyo wa Kristo. Kwa hiyo yapo maeneo mengi ambayo bado hayajafikiwa Tanzania, East Africa na duniani kote. Na yapo maeneo mengi ambapo hawamjui Yesu watu. Kwa kote kule kuna kuhitaji wewe mtumishi wa Bwana na Mkristo wa jambo na Mkristo ambao umeokoka, ili upate kufika na kuwafikia watu hao kwa ajili ya kuwapelekea habari njema. Tupitie hapa kote huko. Kwa hiyo unahitajika sana na Mungu anakuhitaji ili uifanye kazi yake kwa kuwahubiria watu habari njema na kupenya kila sehemu ambako hakujafika. Ukisoma mission ya Yesu Bwana, ukifuatia Kristo Yesu katika mission ambayo alikuwa anaifanya Yesu, japokuwa alitembea sehemu nyingi sana, Yerusalemu na katika kila sehemu katika pande za Uyahudi, kufika mpaka Samaria ambako akavunja masuala comfort zone, akavunja bali asubuhi. So akafika sehemu ambapo ilikuwa si vyepesi kufika Samaria, sehemu ambapo kulikuwa kuna watu wanaamini kuhusiana na habari za Yesu. Kwa hiyo inatakiwa utoke unapookoka, Kristo amekupanda kama mbegu duniani kwa ajili ya kwenda na kuwafikia watu. Unaona Bwana. Kwa hiyo na kuencourage ufanye umisheni ili uguse moyo wa Mungu. Kwa sehemu kama hizi ni sehemu ambazo ni amazing sana. Hii ni Tanga, na huku bwana, nyumba za huku ni za miti za kutupia udongo kama unavyoona. Ni nyumba nzuri, watu wanaishi kiujamaa huku. Watu wanaishi kiujamaa. Kabila bado sijafuatilia sana, ila makabila ya Tanga si unajua Wasambaa, Bondee, Wazigua, vitu kama hivyo. Jamii ya huku ni jamii ya watu. Naona kuna wafugaji na kuna wakulima, lakini sio wakulima kindakindaki. Nimeona wengi wafugaji. Umeamkaje? Ndio jamii ya watu wa huku. Kwa hiyo huku nako tumefika. Huku nako tumefika kwa kusudi moja tu la kuwahubiria watu habari njema. Tanga for Jesus, na hatutaishia hapa tu, tutaenda sehemu nyingi kaza wa kaza kwa ajili ya kuwafikia watu wengi na kwa ajili ya kuwahubiria gospel, habari njema. Kwa hii ni Tanga bwana, na kwa neema ya Mungu kila sehemu unapopita kuna habari njema. Hili ni kanisa ambalo tumelipata, kanisa The Glory Land Church. Hili ni kanisa hili. Kwa hiyo kila sehemu bwana kuna habari njema. Hapo kuna ratiba za ibada Kanisa la Glory Land Mavovo, ratiba ya ibada hiyo hapo. Jumapili saa 3:30 mpaka saa 4 ni maombi, saa 4 kamili ibada, vitu kama hivyo. Ratiba hiyo hapo imetulia. Kwa hiyo hii ni kanisa. Umeona Bwana, watumishi wa Bwana. Kwa hiyo ukisikia tunaenda misheni, ukiona Roho wa Bwana amekugusa, kuna makanisa ambayo yanatakiwa yafanyiwe ukarabati. Umeona? Haya ni makanisa ambayo yanatakiwa yajengwe ili tuweke heshima ya Yesu. Ili tuweke heshima ya Yesu. Glory Land. Kwa hiyo kanisa ni hilo. Nadhani na hii ni nyumba ya mchungaji. Bwana Bwana. Bado Yesu anahubiriwa mzee. Kwa hiyo ukiwa town ujue kijijini wapo watu ambao wanahitaji sana msaada wako. Na ukiwa na umeguswa na Mungu na Kristo ndani yako, ukisikia trip za mission kama hizi, unajua tunaambatanisha na mambo mengi, kukarabati makanisa, kupanda makanisa, kuacha wachungaji, lakini usinaelewa hali ya uchumi ya huko inakuwa haiko vizuri. Kwa hiyo wanahitaji msaada kutoka kwetu. Kwa hiyo mission nyingine, au kama uko hapo unasikia Roho wa Bwana anakugusa, kanisa hilo linahitaji kukarabatiwa. Lakini pia kuna kanisa lingine ambalo nitawaonyesha na lenyewe hivyo hivyo makuti nini, umeona? Kwa hiyo Bwana akuguse, Bwana akuguse. Sometimes uweze kuhubiri kwa mfano kama sisi kutoka kwenda huko hivi na hivi mtaani, lakini unaweza kumhubiri Kristo kwa nguvu ya fedha, kukarabati makanisa, tukawajali watumishi wa Bwana ambao wako mavijijini kama huko. Umeona mazingira yanakuwaga hayako vizuri. Kwa hiyo ukimrekebishia mazingira mazuri kuhani wa Bwana, yeye ataifanya kazi ya Mungu kila mstarehe, hatasumbuka. Kwa hiyo kwa bado tunazidi kuendelea, na hii ni day 1, day 2 ambayo tumefika, tulifika night sana, na tunazidi kuendelea na mission. Kwa hapa Mungu ni mwema, Mungu anaweza. Yes, kila kitu kinakuwa kiko vizuri katika utaratibu ambao Kristo ameuweka na Kristo amefanya. Na nimesema jamii huko ni wafugaji, na hapa tumekuja kucheki maziwa, tumekuja kuangalia maziwa bwana.
Yule wakula sema
Okay.
baba, umerudi tena?
Tumerudi. Hizi ni jamii za wafugaji hizi. Kwa huko ni wafugaji na wakulima. Huku maziwa huku bwerere. Na hapa asubuhi tumekuja cheki maziwa. Ndio baba.
Mnalipa kabisa?
Tunalipa kabisa.
Tulikuwa nadhani tunakuja kwa oda. Tuna au ulitaka tuchukue kwa oda ili tunapokuja?
Mzee, shikamoo. Au tumekutana pale? Sawa sawa.
Tumekuja.
Atakiwa tuweke kabisa hiyo nani?
Asubuhi tutakuwa tunaijia.
Asubuhi. Haya haya.
Kila asubuhi tutakuwa tunaijia.
Wala usijali.
Basi mimi nikajua Sukuma, mimi ni Msukuma, natokea Mwanza. Sasa nilivyoona hivi tu nikajua tayari nimepata ndugu zangu.
Nyinyi mnaotangaza dini pale.
Karibuni pia tuna mkutano. Tuna mkutano mzuri mahali pale. Bwana, babu yangu mimi alikuwa na ng'ombe nyingi.
Yaani saa hizi nadhani
Alikuwa na ng'ombe sehemu moja inaitwa Katavi.
mniwekee sasa hivi, lakini tutakuja sasa hivi au wala usijali.
Alikuwa na ng'ombe nyingi, zizi kubwa sana. Alikuwa na ng'ombe zaidi kama 200 hivi.
Kalete kikombe pale.
Ya, alikuwa anaitwa Zakayo.
Kalete kikombe cha nusu lita.
Hii ni ya picha eh?
Tupime lita. Tushachia ng'ombe.
Hii ni ya picha. Na hapa nakuaga live live hizi.
Kuja nyinyi mliokuja kwenye dini pale.
Kwa mimi nimefurahi. Kwa hapa maziwa hapa. Tutakunywa maziwa mpaka tukimbie. Ndio mambo yetu.
Muko hapo kwenye
Tuko hapo kwenye masuala ya Mungu hapo. Tumesema ngoja tuje tuwashushe baraka ili Mungu azidi kuneemesha vitu. Mungu azidi kuvikuza vitu. Hali ya hewa ya huku kali sana, nimekubali. Hali ya hewa ya huku Uko vizuri. Kuna majani mazuri, yani kiufugaji.
Sisi tunatokea Dar es Salaam.
Kiufugaji imekaa vizuri.
Lakini tuko mbalimbali, huyu Mwanza, mimi Bukoba.
Huyu Muhaya Chumire, Chumire kina Waguma.
Muhaya huyo. Sawa.
Makabila huku mengi ni Wasambaa.
Huku ni Wasambaa.
Musa leta kikombe cha nusu lita ho.
Wasambaa. Sasa nimeshindwa kuelewa Msambaa na ufugaji wapi na wapi.
Lete sufuria wagoshia.
Msambaa na ufugaji.
Msambaa ni mfugaji.
Msambaa.
Msambaa, Masai, Mpare.
Unajua nimeshangaa. Kule da Wasambaa ni tunaona sio watu, yani sio wafugaji, yani ni wakulima miogo nini.
Kule wamekwenda kikazi. Kule wamekwenda kikazi.
Kule kikazi zaidi.
Lakini nyumbani wafugaji.
Kweli.
Nimeshangaa yani.
Haya bwana.
Mtu ameacha ng'ombe nyumbani anaenda tafuta kazi nyingine huko.
Hebu kuboja kwa Kenya.
Nice. Na huko mbele kuna vijiji vinaendelea.
Vinaendelea. Ni miji tu. Ukienda hivyo, ukienda hivi. Mzee unapata ya ng'ombe. Ita hachetawa huko Kenya.
Kenya.
Yaani juu.
Huko juu.
Juu sasa Kenya kaisi Kenya.
Kenya, kwa Kiruga.
Kenya ulizani mpakani.
Kenya.
Kenya kaisi Kenya mpakani.
Ndio Kenya ndio juu.
Kenya ndio juu.
Kwa Kisambaa, sasa hicho ni Kidigo au Kisambaa?
Msambaa.
Kisambaa.
Kenya.
Kenya.
Ni huko juu.
Baba, tutakuwa tunakuja kila siku.
Haya haya. Haya, Mwenyezi Mungu atamiletea rehema pia.
Mungu atakupa na jioni uje sasa pale kwenye mkutano.
Amina amina.
Njoo pale.
Mbona jana imezima mapema sana au ilikuwa hamjajitayarisha?
Jana ilikuwa siku ya kwanza.
Ilikuwa ni siku ya kwanza. Kwa hiyo tutaanza mapema mpaka saa 12 hivi.
Haya haya.
Basi sawa mzee wangu.
Karibu sana.
Haya.
Baba, asante.
Kazi njema.
Haya, asubuhi tena.
Okay.
Haya, kesho.
Haya haya.
Haya. Ukenya. Nimepata neno moja la Kisambaa. Ukenya, Ukenya. Maana yake juu.
Juu.
Ya hatari. Hapo mpaka nikitoka nishajua Kisambaa. Mpaka nikimaliza mission. Nishakuwa fundi wa Kisambaa. Na kuaga ni aje sasa kwa mfano?
Kuaga unaposema naondoka au
Kuaga kwa Kisambaa. Naita. Sawa. Baba naita. Naita. Kitaeleweka tu. Yaani sisi tumekuja kufanya mkutano pale mbele. Ila kazi inatokea da. Ila asili mimi ni Msukuma. Kwa hiyo nilipofika hapa nilianza kumsemesha Kisukuma huyu. Mimi kishaona ng'ombe tu najua nimeona ndugu zangu Wasukuma. Kwa hiyo nikaanza kumsemesha yeye mabere gareo, yani maziwa yapo. Maziwa ya Kisukuma ni mabere. Kwa hiyo mimi natokea Dar lakini asili natokea Mwanza Msukuma. Huyu yeye anatokea Morogoro lakini asili ni Mhaya. Akina Waguma Wagumire. Basi sasa baba naita.
Karibu jioni basi.
Haya. Yeah, mission trip. Niko na Pastor Rugasira. Huku ni kazi kazi, Pastor Rugasira. Yeah. Wape maneno, wape maneno.
Tunaendelea kumshukuru Mungu, tumefika salama. Tumefika salama jana na leo tunaendelea kumuona Mungu, tunaendelea kupita mtaa kwa mtaa tukishuhudia habari za Yesu, tukiangalia mazingira, lakini tunaona uhitaji uliopo katika jamii kwa ajili ya huyu Yesu tunayemtangaza. La kumshukuru Mungu, jana tulikutana na mtu ambaye alikuwa hajaweza kutembea kwa muda mrefu, lakini jana hiyo hiyo ameweza kuinuka na kutembea na kurukaruka. Hiyo ni shangwe ndani ya Yesu Kristo, kuwa Yesu anafanya mambo makubwa ambayo akili na ufahamu wetu umefika mwisho, umegota, tumekosa tumaini. Ukishampata huyu Yesu anajenga tumaini jipya ndani ya mioyo yao. Hilo ni neema ya ajabu, na tunaendelea kumtangaza Yesu Kristo. Tuna shauku na tuko tayari kuendelea kumuinua Kristo ili aendelee kutukuzwa kwa kila mtu amuone Kristo. Amen.
Amen. Ya, na tumetoka kuchukua maziwa.
Haya.
Maziwa oye. Huku ushinde wewe tu huko. Huku ushinde wewe. Na ndio raha kufanya mission.
Sehemu kama hizi unakutana wafugaji nini. Ya, kuna siku nyingine itabidi tuende kwa wavuvi. Kwa hiyo tutakuwa tuna kaunti baadhi ya mikoa, mikoa kwa mikoa tutakuwa tunafika na tutatembea sana kwa ajili kusudi moja tu, kuwafikia jamii ambazo hazijafikiwa. Tanzania kuna maeneo mengi ambayo bado hajafikiwa, hasa maeneo ya vijijini. Wengi sana hawajafikiwa na habari njema. Kwa hiyo place kama ukiwa unapata time kama hii, unatoka comfort zone unakuja sehemu kama hizi, piga gombo, watu wanamwamini Kristo, watu wanaokoka, Mungu anakomboa watu na ufalme wa mbinguni unazidi kutangazwa. Ya, na hii ndio miguu mizuri kama nini yahubiriwa habari njema. Ya, nuru inatembea kwa watu, wanafunguliwa maisha yao na kila kitu kinakuwa ni vizuri, na Yesu anatangazwa na habari njema zinazidi kusonga mbele. Jambo, Kristo Yesu ni muweza. Yeye ni tumaini letu ndani ya maisha yetu. Ukimpata yeye umepata kila kitu katika maisha yako. Ukimpata yeye umepata everything, kila kitu katika maisha yako. Habari ya asubuhi. Kwema. Asante. Kwa hiyo mzidi kubarikiwa sana. Ya, kwa hiyo hapa tunarudi kambini. Leo asubuhi nilikuwa nafanya harakati za kuzunguka, lakini pia kwenda kuchukua maziwa kwa mzee pale, lakini pia tumejenga ukaribu. Kwamba kesho tukirudi, haya, ashatujua sisi na kila nani, tushamwalika kwa soon as possible atakuja kwenye mkutano na tutamhubiri habari za uzima na Mungu ataenda kumfungua. Kijiji hiki tumekikabidhi mikononi mwa Yesu Kristo, na watu lazima wahubiriwe Injili na watu lazima wafunguliwe. Zidi kubarikiwa, endelea kutufuatilia. Tutazidi kutuma baadhi ya matukio ambayo tutakuwa tunayaona, mtaona na tutaangalia. Lakini ukisikia kuguswa kufanya jambo lolote katika kijiji hiki usiogope. Karibu sana. Neema ya Mungu iwe juu yako. Evangelist Evod Medson, subscribe my channel, tuendelee kupokea habari njema na habari za uzima. Have a good day. Amen.